Sababu unaweza, asante kwa sababu una nguvu na mamlaka. Mtumikie mtumishi wako Bwana, na atakapokuwa amemaliza Bwana kusudio lako, sifa na utukufu zinakurudia, na ni kwa Yesu Mwokozi tumeomba. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngapi madhabahu yetu. So ninashukuru Mungu. Hebu tufungue nami kitabu cha Luka. Nilikuwa nimekisema, but Mungu akabadilisha ama Roho akabadilisha hali, nikazungumzia kingine. So tunatafuta Luka 13 mstari wa 24. Kwa wale ambao tulikuwa hapa, hiyo ndio nilikuwa nimepeana. And not Luka, Mathayo. Pole pole pole, Mathayo 13 mstari wa 24. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anayechukia na ni chukizo mbele ya Mungu, but watu ambao tunakuja kanisani tunayo nayo yamemchukiza nani? Mungu. Bwana asifiwe. Na mengine ni nini? Ni chukizo. So ikapatikana kwamba tulipofundishana tukapata ilikuwa Methali 6:16 ya kwamba mambo haya yote yako ndani ya watu ambao ni watu wa Mungu, na ikiwa ndani ya watu wa Mungu na ni chukizo kwa Mungu. So Mungu ameyachukia, lakini sisi tumechukua. Sasa inaonyesha kwamba hatufanyi makusudio ya Mungu. Bwana asifiwe. Mambo haya yanaweza kufanya moyo usiwe na ushirika na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakristo wengi tumeona ya kwamba huenda ikawa nguo nyeupe, suti ambayo nimevaa ninapoenda kanisani nitoe fungu la kumi na Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu wakati alitembelea Adamu na Hawa, watu ambao aliwapenda, walikuwa na ushirika. So Mungu alikuwa anawatembelea, wanazungumza, but wakati walipotenda dhambi, walipoasi, sasa walijificha. So Wakristo wengi tunapoenda kanisani tumejificha, na tunapojificha mambo haya yanafanya Mungu hawezi kutuona. Haleluya! Mungu hawezi kukua kwa sababu umefanya dhambi. Chenye atafanya atakuachilia kwa tamaa yako. So wakati utaanza kuona vitu vikiwa vigumu, unasikia mtu anasema mimi ni kana kwamba Mungu. Tunapofundishana tunarudisha watu kwa mpango wa Mungu. Mungu alihitaji mtu awe na ushirika pamoja na yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mtu alisomea tu hiyo 13, Mathayo 13 mstari wa 24 peke yake. Msomaji mzuri atusomee.
Tatu 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Bwana abariki andiko.
25.
Anasema, lakini watu walipolala, kaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, kaenda zake. Bwana abariki andiko.
Onyesha kuna mtu alipanda mbegu, na alipopanda mbegu hii, alipoondoka usiku mchana, akaenda usiku na akawaonyesha mbegu jinsi watu wanavyopanda. Na ubaya hapa ni mjini, lakini ukiwa kule nyumbani ukipanda wimbi, kuna mbegu ingine.